Tuseme wewe ni mzazi Mkenya, eh? Umeenda shule mbili kutafuta moja ya hizo shule ni gani ungependa mtoto wako aende, eh? So kuna shule A na shule B. Hizi shule mbili ambazo ziko hapa, kuna shule A na shule B. Nataka usikize vitu shule A wanafundishwa, alafu usikie vitu zenye shule B wanafundishwa, alafu niambie nani ndio ako na chance ya kuwin kwa hii dunia in terms of, yani, kama choreography, organization, skills na knowing about the world is important things. Nani ndio ako na chance ya kuwin? Nani ndio anaweza kuwa mwajiri wa mwingine? Wacha nikwambie, hebu sikiza vizuri.
Hakuna barabara hajui kwa jina, hakuna soko hajui kwa jina, and he will memorize. We were very impressed. He will mention a road and he will go, hey, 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 hey. Ndiyo barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gare, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremke Modogashe, ifike Isiolo, iende Nairobi, ili watu wa Northern Kenya wanaopiga kura wakae kama Wakenya wengine.
Haya, sasa tumemaliza kusikia hizo, eh? Ndio kwa sababu hii shule A hii hapa, hao watoto wanakaa wale wenye wakitoka shule, wataenda kuuza probox ya mzazi wao, achukue pesa yote aende apatie agent aende majuu. Hao ndio wanakupatia agent, kwa sababu hizi ni vitu gani? Hii inaitwa brainwashing. You're actually brainwashing the kids. Ukiuliza mtu hii hapo, hizo vitu zenye umeambiwa leo ni for what reason? Hiyo ndio inaitwa brainwashing. Watu wanakuwa brainwashed. Hao wengine wanafundishwa choreography, hao wengine wanafundishwa brainwashing. What important is that in the education system? Hao wawili wakienda interview, ni nini wanaweza sema kwa interview based on hii time yenyewe? Yani amewaste, huyu mwalimu amewaste time ya watoto, amewaste hiyo time ya watoto mbaya sana. Mbaya sana. Education level yetu inaenda chini kama tunaona. If this is a kind of garbage yenye watu hiyo wanafundishwa shule, yani education level yetu inaenda chini sana sana sana. I am very sure watu wa international school wanaangalia hizi vitu wanacheka, wanasema hawa tumewamaliza kabisa. Very seriously, hii ni mambo gani hii? On a serious note, bure kabisa.
Must go. He must go. My voice, your voice, our voice, Gen Z's voice. A generation that is tired of being manipulated by leaders who are busy making empty promises. Promises that even a 5-year-old is able to tell is a scam. Fertilizers for the farmers, free education, a government of the people, for the people, by the people. What people? And we have no voices in our government. A generation that is vexed, infuriated, tired of everything going on. Who are our leaders? Well, they're out there taxing us everything. Taxing labor, taxing education, taxing KCPE marks, taxing pads. Who knows what next they were going to tax? Maybe they were even going to tax our lives. We are tired. Completely tired. We are out here as Gen Zs, representing our younger, innocent siblings, the Gen Alphas. What future do they have?
If our leaders are representing us like this, this is a battle for all. Gen Y, Millennials, Gen X, Gen Z, Gen Alphas, we are all in this together. Today, I want to leave you with my three role models. Number one, Keter, who is not afraid of discriminating the government, knowing it will lead to a better future. Number two, Babu Owino. Is not afraid to spend a night behind cells. I mean, what is a cell? It is just walls with metal bars hindering you from the outside. Does that really scare Gen Z? No, it doesn't. My third role model, be a bad girl like Millie Odhiambo. Our leaders are calling us criminals. Why? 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 I want to tell you today, don't be afraid to get out of the street and fight for your rights. This is your future we're talking about. This is my future, our future, our kids' future, generations and generations to be lived. Reject, not